Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asanteni sana. Hamjambo watu wa Mungu. Mrembe, mrembe mno. Mrembe cha Yesu. My name is Crystal Asige. Mimi ni seneta maalum na nyumbani ni hapa tu Vihiga County, Sabatia constituency. But pale bunge mimi nawakilisha kikundi watatu. Moja, walemavu, kwa sababu mimi ni mlemavu. Wengine wamama na vijana pia. And I'm here to support my brother, Senator Sifuna. I'm also here in support of my brother, Senator Osotsi. Wao wawili sana wananisaidia pale bunge sana, wananishikilia mkono hata kama ni mlemavu, hawaoni ulemavu yangu. And I thank God, and I will continue to request the church, sisi sote hapa tuwasaidie, tuwaombe, tuwaombee, na pia let's continue to support people with disabilities hapa hapa Trans Nzoia County, kwa sababu sisi ambao tuna ulemavu, hata kama tuna ulemavu, we are children of God, si ndio? Tafadhali tushikilie mkono hawa wawili, especially Senator Sifuna, na tutembea pamoja. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. My name is Faith Odhiambo. I was the president of the Law Society of Kenya. Nilijua huyu kaka wenu Edwin Sifuna vile alikuwa kiongozi huko Law Society, na wakati nilikuwa nawania kukuwa rais alinishikilia mkono, na sasa Mungu pia amemjalia na nataka kupanda kutoka SG aende wapi? Na sasa kwa hiyo ni tu lazima pia mimi nimshikilie mkono kwa sababu wakati wangu pia alinishikilia. Sasa tuendelee kumwombea. Na Father, asante sana kwa hii heshima ya kukubali tuongee kanisani. Kanisa za Katoliki sana sana mnajua hakukubaliwi kuongea. So tunakuambia asante sana na uendelee kumwombea. Hiyo maombi yako ulipatia komando, pia ombea Sifuna. Asanteni sana.
God is good and all the time. My name is Pauline Njoroge, and as a Christian, I know that it is God who anoints leaders, and He has anointed one for our generation. So let's continue praying that He gives Edwin Sifuna favor to get to State House and lead us. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Karoli Omondi, mimi ni mbunge kutoka Suba Kusini. Asante sana Padre kwa maombi yako na baraka. I just want to say one thing. As a Catholic, I'm very proud of our church for standing for the truth and always being on the side of the people. We are very happy with what our Conference of Bishops continuously do in offering guidance and prayers to this country. Thank you very much. God bless you.
Praise the Lord Church. Naitwa Kawira Mwangaza, People's Governor Meru County. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu amepeana kiongozi kutoka upande huu, na pia kusema ni asante kwa sababu wakati kulikuwa na matatizo pale Senate, timu ya baba, viongozi ambao ni senators kutoka upande wa Azimio, hakuna yule aliyeshiriki katika tendo mbaya ambalo lilifanyika Meru. Kwa hivyo namshukuru sana ndugu yangu Sifuna, kina Osotsi, Onyonka na wote wa timu ya baba ambao waliweza kusema mama hana makosa asiende nyumbani. Kwa hivyo mimi niko pamoja na nyinyi, nimekuja kwa support na karibuni sana upande wa Meru. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Nimeona viongozi wamekuwa na nidhamu sana. Sasa wacha niseme neno moja, alafu nimuite gavana ambaye ni host wetu Ndiye rais mtarajiwa, si ndivyo? So mimi ni kuomba tu kanisa mtuombee ili kundi letu la Linda Mwananchi tuendelee kuwa na nguvu zaidi, na pia tushinde viti yetu. Gavana wetu Natembeya arudi tena kama gavana, na wale wote ambao tunatafuta viti pia tupate, na zaidi ndugu yetu Edwin Sifuna aweze kupata ile kitu anahitaji kupata. Nimeambiwa na gavana kwamba nimalize tu, amenipa hiyo nafasi, lakini tuna mheshimiwa mwenzetu amewasili, Senator Onyonka. Karibu kidogo usalamie kanisa tafadhali. 1 minute.
Your Excellencies, wageni mle mko hapa, mimi ni Mkatoliki na tuongee siasa kwa kanisa, lakini muombee Sifuna na Okanga, muombee Osotsi, muombee oh, Crystal Asige, thank you for coming. Nashukuru nyinyi wote mtuombee, mimi nabeba rosari yangu, asante.
Asante sana. Sasa ni nafasi ya kumkaribisha Rais mtarajiwa Edwin Watenya Sifuna.
Asante sana Mheshimiwa Osotsi na viongozi wote ambao wamezungumza. Father wetu Njogu na kanisa la Immaculate Conception. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza nataka niwashukuru viongozi wote ambao wamefika hapa. Mheshimiwa Kawira amesahau kwamba haku introduce better half wake na anakuanga mtu ya gitaa. Amekaa wapi first gentleman? Baichu. Simama tu wewe. Asante sana. Father, mimi nitakuwa mfupi kwa sababu tuna program ndefu leo. Niliingia hapa nikisikia wanakuita Father Njogu, lakini nimejua majina yako ya M-Pesa kwa sababu umetuambia kuna shughuli ambayo unafanya pale. Kwa niaba ya kikosi kizima cha Linda Mwananchi nishakusukumia 250,000. Ndio nikajua unaitwa James Gashongo. Hata nilifikiria nimetuma kwa wrong number, lakini ni hiyo ya Father Njogu. Mimi nataka niseme kwamba tumebarikiwa sana kushiriki misa na nyinyi leo. Mnavyojua pia mimi ni Mkatoliki na Father, yale masomo haswa somo la kwanza ikanipa nguvu na mimi kwa sababu kama huyo huyo tu Solomon, hata mimi nimejikuta kwa hii maneno sijui ilianzia wapi, lakini sasa tufanyeje? Tuko hapo na naomba mniombee hata mimi Mungu aniulize hiyo swali, kwa sababu kusema ukweli, kile kitu ambacho kinahitajika Kenya hii ni viongozi ambao wanaweza kukiri kwamba hawajui kila kitu. Hii mambo ya ujuaji hii katika uongozi, wewe ndio mkulima namba 1, wewe ndio mwanaekonomia namba 1, hiyo ndio imetuletea shida. Sisi tunakiri kwamba na sisi kama viongozi tuna upungufu. Mungu aweze kutupa hiyo understanding ya kujua kwamba tunaweza kuongoza watu wetu namna gani, na kwamba cha muhimu zaidi ni kiongozi aweze kuwa na uwezo wa kujua maovu na mazuri. I honestly believe that all of us are born with a sense of right and wrong. People choose to do wrong knowingly, and that is what we want to cure in this country as Linda Mwananchi. Thank you, Father, and God bless all of you. Asanteni sana.
God is good all the time. Kwa niaba ya parokia yetu ya Immaculata, ningependa kuwashukuru sana wageni wetu viongozi kwa kufika kwenu. Hakika mmekuwa chemichemi ya baraka kwetu, na zaidi mmeweza kuwa na nidhamu nzuri. Mmeweza kujua tuko kwenye madhabahu.
Zote na Sifuna. Yeah.
God is good and all the time. My name is Luka Panda from Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa Kholera Ward. Nowadays I'm speaking in English.
God is good. Kwa majina ninaitwa Eloelo Elias kutoka Turkana, Senator Aspirant. Karibu sana Bwana Sifuna. Turkana.
Na spirit ikaniingia, nikasema tu mimi naenda gavana kwa siasa. But it was not easy. Roho ilinisumbua kweli kweli. Na kulikuwa na watu wengi including the PS ambao walikuwa wanasema kwamba nataka kwenda kwa siasa. So siku moja nikaja nyumbani, haikuwa rahisi kuja nyumbani kwa sababu kila saa ilikuwa tu shida ya siasa, security of the people come home very often. So nikaja nyumbani huko Kibolet. I was just staying there alone because my family was in Nairobi. Wana kama driver yangu tu na security hapo. Na nilikuwa nimeambiwa sasa natembea, you have to decide. Maana Rift Valley haiwezi kaa namna hii. Na hujulikani kama unaenda kwa siasa ama unabaki. So nilikuwa nimefika stage ya kuamua. And nikakuja nyumbani on Saturday. Sasa usiku mimi sikulala because that Monday I had to decide. Asubuhi nikaambia tu driver, let's just go to a church, any church, just drive to any church. Na tukatoka tu, tukadrive from Kibomet, tukaenda Kabulamai na tukaingia kwa church hapo. So tukakaa hapo nyuma, yu anakaa nyuma kwa church, alafu father akakuja, tukaanza mass na akaongea about leadership, about sacrifice, about bila kuongea leo, about taking duties of other people, about not just focusing on yourself. And after mass, wakati nitoka kwa hiyo kanisa, roho yangu ilikuwa imetulia. Nikasema, now I've made up my decision to go in politics. Na watu walikuwa wanapinga, usiende, oh, utakuwa PS, oh, utakuwa CS, oh, utakuwa nini. That day nikaamua kwamba naenda kuvie for the seat of governor. Na leo tumekuja hapa. Huyu father kwa hii kanisa ni mgeni sana, amekuwa kule Kabulamai, amekuja juzi tu, I don't think he's even to a month old, amekuja juzi. Na ile maneno ameongea leo, Bwana Sifuna, maana watu kwa rais wa Kenya. I'm sure it's a blessing. It's a blessing that's God will hear. Hii prayer ambayo aliombea nikafaulu nikakuwa gavana, na ile prayer ambayo ametuombea leo, niko na hakika kwamba utakuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Ningependa tu hapa, unajua wanasiasa jana tulikuwa na protocol issues, wengine wakakasirika, hata nafikiri wakakurupuka. So ningependa kuita tu hapa mbele wale viongozi wa Trans Nzoia, wale kutoka Kakamega, wale kutoka Busia, wale kutoka Vihiga, except the principals and the elected leaders. The rest of you kuja hapa mbele, and tafadhali utakuja hapa utasema tu jina peke yake na unaketi, kwa sababu ya running short of time. Wacha tu wakuje please. Watu wanataka kujua watu. They want to know who is here. Kujeni, kujeni please. Kuja, kuja haraka. MCS kuja. We are going to take a short mass, 10 minutes. Just say your name and who you are. Then just sit down.
My name is Mwalimu Alvin Amisi, the Vice National Chairman wa KNUT Kenya, kutoka Webuye East, mbunge mtarajiwa.
Mimi ni Profesa Ngome kutoka Bungoma. Nimekuwa naibu wa gavana wa Wangamati,
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Wakili Faith Laura Lukosi. Mimi ni mtoto wa hapa Trans Nzoia kutoka Saboti, lakini tumeshikilia His Excellency Sifuna wa Kenya kule Nairobi na ninasimama kiti cha ubunge